Unajua ukiangalia ule Rotimi mwingine, ule wa Vanessa, okay, hata huyu ni wa Vanessa. Alafu kuja uangalie huyu Rotimi, utashangaa kwani jina, lakini achana hiyo part sio important. Sasa mazee Rotimi bado umefanya fiti kuturudishia sasa comedy queen hapa kwa industry yetu ya comedy. Juu sasa unajua udem vile alikuwa ameenda, wengine walikuwa wanajaribu kutokelezea tokelezea, lakini noma. Sasa unasikiaje? Usikii sasa Rotimi, sasa huyu mpoa wa Vanessa, huyu cartoon comedian anaulizwa ati kama wana date, anasema ako single. Na sasa hata yeye kukuwa single haina noma. Kitu yenye nafai kuenda noma ni ati amemproposia juzi juzi tu, juzi juzi tu. Alafu unajua kuna lyrics ya kwanza yenye Vanessa cartoon comedian alikuwa ameweka kwa hiyo ngoma yake, alikuwa anamwambia ati "You stole my heart" ama ni stole, you stole my soul together with my heart. Tena sasa mwenye ameiba heart together na the soul, sijui ameenda na heart na soul ama tena atarudishia demu wetu soul na heart yake ama ni namna gani? Lakini sasa cartoon comedian wewe, mbona ulikuja kuanza kuletea mambo zako za manini za ma relationship mazi? But ndio ujue wewe ni star, hata hizo siku zote after vile umejichuja bado umekuanga ukitrendingi. Cartoon bana, rudi kwa game. Kesho asubuhi mapema pigia Crazy Kennar ama pigia hata Kabugi, mpige video kesho mapema mazee. Ukuja kama umerudi kwa line, usiseme niliona ukisema ati unataka kurebrand ati kuna inaitwangaje, ulisema ati ni audience retargeting. Audience retargeting Cartoon, wewe utatengeneza audience retargeting lini? Kama Femi One bado anatafutanga audience ya ngoma za rap. Like Kenya wewe unajua already uko na kitu. Cartoon unakaa mtu mwenye ako na a bird, tunasemanga a bird in hand is worth two in the bush. Like sasa hiyo kitu unaenda kutafuta huko hivyo kwa rap na hiyo nini yote ushaipata kwa comedy. Si ufocus tu cartoon comedian mazee. Customer ufanye comedy comedy comedy. Na madem, hii ni wake up call. Msikuwe mna sacrifice career zenu ati juu ya mtu. Unajua naonanga madem ati kama madem walikuwa, kama unapata dem ni beshte yangu, alafu juu ameanza kudate sasa anakucut off, like anakutoka wewe pamoja na vitu zako mpaka ameenda huko hivyo kwa huyo mtu, then wakiachana anaenda anarudi. So hii ni ya madem. Madem mnafaa mjue vile mtakuwa mnaendelea kufanya vitu zenye mnafanya hata mkipatana na mtu mwingine at the same time. Juu kama mtu alipatana na wewe ukifanya comedy, ama alipatana na wewe ukikuwa na salon, ama alipatana na wewe ukifanya nini, hakuna hati ya kwambia uache ati ukuje ukuwe mpoa wake ati ukaange tu kejani. Hata kama kuna maganji huyu msee atakuja akuache na hapo hivyo mbele mtaani. Juu unaona kitu kinafanyikia huyu nani, huyu Cartoon. Cartoon ako na Rotimi of Africa. Na imagine Cartoon. Cartoon mazee, unajua mtu kaa wewe siku gani utachange. Juu watu wenye wametoka ghetto na wakaona mwangaza bana, hawatakangi kurudi kwa hiyo giza ya kurudi ghetto bana. Lakini sasa Cartoon wewe ulikuwa unategemea ni kama ulikuwa unaishi kwa mfuko ya mtu mwingine. Cartoon comedian. But itajipa, itajipa. Rudi focus, chukua vitu. Na isikuwe ni clout mnatufanyia.